Mama mmoja akanifuata nikiwa nimemaliza tu hotuba mahali fulani, nikashangaa amenikombatia sana, na unajua sio mke wangu, lakini amenikombatia, amekaa hapa kwa muda mrefu kidogo, machozi yanamtoka, analia. Nikamwacha alie, na kwa kweli akalia machozi mengi sana, na mwisho akiniachia huku anajifuta machozi, akaniambia, "Pastor, ule wimbo unaosema nimekunyima nini wewe, uliponya jeraha langu kubwa sana kwenye maisha yangu." Anasema tangu siku ile niliposikia wimbo ule, moyo wangu umepona milele. Na kutia moyo wewe uliyekuja katika season 3, chagua wimbo wako. Ninao wimbo mzuri tangu kuamini. Kristo anitosha kweli tangu kuamini. Ninalo shuhuda sawa tangu kuamini, linalofukuza shaka tangu kuamini. Huu unaweza usiwe wimbo wako, lakini kuna mtu anao wimbo tangu alipoamini. Uimbe, maana wimbo ni ibada, lakini wimbo ni tiba. Nyimbo zinafariji, nyimbo zinaokoa. Hebu tuimbe pamoja.
Ninao wimbo mzuri tangu kuamini, wa Mkombozi Mfalme tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini, jina lake tasifu, tangu kuamini, tangu kuamini, nitalisifu jina lake. Kristo anitosha kweli tangu kuamini, mapenzi yake napenda tangu kuamini.
Ninalo shuhuda sawa
tangu kuamini,
linalofukuza shaka
tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini, jina lake tasifu, tangu kuamini, tangu kuamini, nitalisifu jina lake. Ninalo kao tayari tangu kuamini, nililorithi kwa Yesu tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini, jina lake tasifu, tangu kuamini, tangu kuamini, nitalisifu jina lake. Tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini, jina lake tasifu,